Karibu mpenzi mfuatiliaji wa makala zetu, mfuatiliaji wa clip zetu, taarifa zetu mbalimbali za BF Suma katika mitandao ya kijamii, katika vyanzo mbalimbali vya habari ambao umekuwa ukizipata habari zetu. Leo hii utapata kuelewa na kupata kuzifahamu bidhaa za BF Suma zinazodili ama zinazohusishwa na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hapa tunazungumzia digestion system. Hapa tuko na bidhaa maalumu kwa ajili ya kuwakinga watu na matatizo yanayotokana na mfumo wa usagaji wa chakula kuto kufanya kazi vizuri. Tunazungumzia bidhaa ambazo zinatumika kutibu magonjwa na changamoto mbalimbali katika mifumo ya usagaji wa chakula. Hapa tunazungumzia vitu kama vidonda vya tumbo, aina yeyote ile ya vidonda vya tumbo hapa vitaweza kuondoshwa kwa product hizi ninazozizungumzia. Nazungumzia kitu kama gastric ulcers, peptic ulcers, duodenal ulcers na zinginezo nyingi. Hapa zitaweza kuisha kwa chanzo chochote kile kilichopelekea kupatwa na hizo ulcers. Ninazungumzia vitu kama constipation, ile hali ya kuto kupata choo vizuri, kupata choo kwa shida, kupata choo kigumu sana. Kuna mtu akiingia toilet akitoka, ukikutana naye macho ni mekundu na yana machozi, amekaa dakika 45 30 huko na bado anakwambia choo kilichotoka ni kama cha mbuzi, ni kigumu, ukipigwa nacho wewe na nundu inakutoka. Lakini pia kumekuwa na watu wengi sana wanakuwa na dalili za vidonda vya tumbo bila kujijua. Kuto kupata choo, hiyo ni dalili mojawapo. Kupata choo kigumu sana, kupata choo sometime kimekuwa na damu, ni viashiria vinavyoweza kukuonyesha kwamba ndani hakuko salama. Hapa tunazungumzia product zitakazo kuwasaidia watu wale ambao wana shida ya tumbo kujaa gesi, mingurumo ya tumbo isiyokwisha, kiungulia, kutokuwa na hamu ya kula na mtu si mgonjwa wa ugonjwa wote ule. Tunazungumzia product sahihi na muafaka za kumtibu mtu mwenye hemorrhoid. Nazungumzia bawasiri au wengine kwa Kiswahili wanapenda kuita mgolo. Hapa tunazungumzia uvimbe ama nyama inayotokea katika njia ya haja kubwa, ambayo mara nyingi shida hii huwa inaanzia ndani. Mtu amepata vidonda vya tumbo, mtu amepata constipation, ile hali ya kuto kupata choo, kupata choo kigumu sana, kitu kinachopelekea kupasuka kwa mishipa ya damu ama zile blood vessels zinazosambaza damu kwenye njia ya haja kubwa. Kutokana na ile mara kwa mara mtu anapata choo kigumu sana, anapata choo kwa shida. Matokeo yake ile sehemu ya mwisho ya njia ya haja kubwa ambayo kwa lugha ya kitaalamu wanaita anus inaanza kuprecede nje. Mtu anakuambia anasikia kama uvimbe ama nyama inatokeza. Na ndio maana kuna baadhi ya watu utakutana nao amepatwa na shida hiyo, ameshafanyiwa upasuaji mara kadhaa, alipelekwa hospitali akakatwa mara ya kwanza, anakwambia baadaye ilirudi, nilikatwa mara ya pili ilirudi. Kwa sababu unapoenda kukata pale umeondosha matokeo, hujatoa chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo ni kule ndani ambapo performance, ufanyaji kazi si ule wa kawaida, inapelekea tatizo linatokea nje. BF Suma tuko kwa ajili ya kukupatia suluhisho la kuondosha tatizo na chanzo chake, kuzuia tatizo lisirudi tena. Kwa hiyo wewe ambaye unateseka na vidonda vya tumbo aina yeyote ile, unasema vidonda vya tumbo havitibiki, vikikuchachia unaenda kununua omeprazole, unatumia, inatulia, imerudi, imerudi. BF Suma kuna wenzako, kuna watu ambao wameshatibiwa mpaka sasa hivi anakula anachokitaka, no any disturbance ana experience. Kuna watu walikuwa na bawasiri, leo hii bawasiri imepona bila kufanyiwa upasuliwaji wowote. Kuna watu walikuwa hawana hamu ya kula, tumbo ni vurugu tupu, lakini kwa kutumia bidhaa za BF Suma hizi hapa, namaanisha CONSTIRELAX pamoja na Novel Dipel. Hapa tunaondosha chanzo chochote kile cha shida, cha changamoto kwenye mfumo wa binadamu wa usagaji wa chakula. Kwa hiyo unayeteseka, unayesumbuka na changamoto hizo, una ndugu, jamaa, rafiki, hivyo vitu vinamsumbua, vinamtesa, fika BF Suma. Kama hakuna ofisi iko karibu na wewe au hufahamu ofisi gani ipo karibu na wewe, basi wasiliana na sisi kwa nambari za simu unazoziona zinapita hapa. Tutakuhudumia popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, huduma yetu itaweza kukufikia. Tumeweza kuwasaidia wengi waliokuwa na vidonda vya tumbo, walioamini kwamba hawatapona. Tumewasaidia watu wengi waliokuwa hawapati choo. Unakaa na mtu anakwambia siku mbili tatu hapati choo, na hata ukiona kwa siku wewe ukipata choo ni mara moja tu, jua tayari uko na shida, anza kudili nayo. Ni kitu ambacho ukielewa nini ninachokiongea utakifanyia kazi, lakini ukichukulia kawaida ni changamoto kubwa sana.
Hiyo. Kwa hiyo ukijiona unakula chakula mara tatu unashiba, chakula ndani ya tumbo huwa kinakaa masaa 3 mpaka 4, lakini wewe kupata choo katika masaa 24 ni mara moja. Kupata choo ni siku mbili tatu zipite, unapata choo kigumu, choo kwa shida sana, basi usisite kuwasiliana nasi. Si lazima kwa ajili ya kupata dawa, sometime hata ushauri tu. Nambari zetu za simu ni hizi unazoziona zinapita hapa. Utakapowasiliana nasi kwa nambari za simu hizo, tutaweza kukutibu, kukusaidia kujikinga na magonjwa na changamoto zozote zile zinazohusiana na mfumo wako wa usagaji wa chakula. Karibu sana BF Suma, mshirika wako wa afya kutoka Los Angeles nchini Marekani. Karibu sana BF Suma, asante kwa kunisikiliza.